Mpenzi mtazamaji, kuna wale ambao wanadhani kwamba endapo utapelekwa jela basi wewe ndio utakuwa ndo mwisho wa maisha yako, na kuna wale wanaofahamu kwamba nitaenda jela na baada ya muda kuisha basi nitatoka. Mpenzi mtazamaji, hii imekuwa tofauti kwa kijana huyu ambaye tutamwangalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, ameingia jela akiwa na miaka 14 na mpaka hivi leo bado yupo jela, na ameanza kupanda ranks kuanzia daraja la chini mpaka sasa hivi wanamuita General, yani yeye ndio mkubwa wa namba 28, yani katika game gangster wale top, yeye ndio top of the top, yani yupo juu zaidi. Mpenzi mtazamaji, je, unataka kujua anaishi vipi kwa gerezani? Na je, maisha hayo wanayachukuliaje wale askari ambao wanamzunguka? Na je, anaogopeka au ni mtu wa kawaida tu? Mpenzi mtazamaji, na kuomba ukae na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Si mwingine ni Teacher Msauzi, na kuomba usisahau kusubscribe na kushare video hii mpenzi mtazamaji. Pia waambie wenzako kwamba kuna chaneli mpya inaitwa Teacher Msauzi YouTube. Karibu. Moja kati ya jela maarufu hapa Afrika ya Kusini ni jela moja inaitwa POLLSMOOR. Jela hii ni maximum security prison, yani ni jela ambayo ina ulinzi wa hali ya juu. Jela hii ambayo imeanzishwa tangu enzi za Mkaburu ilikuwa inatarajiwa kubeba watu 4,300, lakini mpaka hivi sasa mpenzi mtazamaji, wanaishi watu 7,000, 8,000 kwenda juu. Je, mpenzi mtazamaji, jela iliyoundwa kwa ajili ya watu 3,000 au 4,300, watu 7,000 wanaishi kwa maisha gani? Na je, maisha ya humo ndani yako vipi? Mpenzi mtazamaji, ni hatari kwa sababu katika jela hiyo kuna magrupu mbalimbali ya magangsters. Kwa hiyo wewe ukiamka salama basi ushukuru Mwenyezi Mungu. Katika jela hii ya POLLSMOOR ndipo alipo General wa namba 28. Yani huyu ndiye mtu mwenye mavyeo yake yote, yani ndio cheo cha juu cha zaidi cha namba 28, yani 28. Mpenzi mtazamaji, unataka kujua huyu jamaa aliingia vipi jela? Jamaa huyu aliingia jela akiwa na miaka 14 na alihukumiwa miaka 9, lakini alipofika jela alikutana na watu wa kundi la namba 28, yani 28. Wakamwambia, bwana, tunaomba uwe mtu mmoja kisha tunakupa namba. Ndipo akaanza kazi yake ya kuua. Mpaka leo hii ndiye mtu ambaye ameua watu wengi zaidi katika jela hiyo, na namba yake ni namba ya juu na anaogopeka vibaya sana.
I was 14 years old.
You were 14 years old?
14 years old.
And you came to POLLSMOOR then?
Came to POLLSMOOR as a juvenile.
Yeah, and what was your sentence?
My sentence was 9 years.
Lakini miaka yake hiyo iliendelea kuongezwa kutokana na matukio ambayo alikuwa anayafanya, na mpaka hivi sasa ni mtu anayeogopewa zaidi kuliko mtu yeyote katika jela hiyo. Na endapo akitaka mwanamke wa kulala naye, basi ni mfungwa mpya anayekuja, na kama hana namba basi ndo anageuzwa kwa mke wake, na kama yeye yupo katika namba basi anakuwa mtumishi wake wa kawaida.
If a person come in the cell, my duty is to ask him for what he is here and how long he, and I told him, you sleep there, and if it's not the number, I have sex with him.
You have sex with him?
I have sex with him.
How do you have sex with him? You hold him down?
I hold him down. My face, face him.
Naam, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, ni kwamba anakuinamisha alafu anakutizama usoni. Mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo maisha. Na je, ina maana huyu haogopi wale askari wa magereza? Na anawafanyaje askari hao kama ikitokea kwamba hawapatani naye? Mpenzi mtazamaji, ni kwamba huyu jamaa kwa sababu yeye ndio mkubwa wa manamba, basi yeye ana uwezo wa kumwamrisha mtu yeyote aende akamuue mtu yeyote, iwe ni polisi, askari, iwe ni kapteni, iwe ni mtu yeyote jela. Hem, tumsikie kidogo.
If there is a warder, it's not right here in prison. I told the 27, you what the 27 is, there's a knife for you. You must kill the warder or the major or the captain. And the 27, he told me, salute my brother, and go. You can watch. And then I go to the cell there.
Yeah, and you watch.
Ni vigumu sana mpenzi mtazamaji kwa watu kupingana na kauli yake, kwa sababu endapo utapinga kauli yake basi wewe ndio utakayetoka maisha yako. Yaani kama ukipinga atachokuagiza basi atakuua.
And I What?
So what would happen if the 27s didn't follow your orders?
I killed them. Because we cannot stand for that duty.
Sure.
I killed them.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni kwamba ufate amri yake ama ufe, ufate amri yake ama upoteze maisha. Kwa kuwa kitendo hichi amekuwa amekifanya kwa muda wa miaka 19 kulala na wanaume mbalimbali, je, ina maana kwamba ujamaa sasa ameshakuwa shoga? Je, wale anaolala nao ni wanawaiteje? Je, anawaita kama wanaume ama kama wanawake? Hebu tumsikilize anavyosema.
Sexual abuse.
I have sex with a man.
19 years you have sex with a man.
With a man.
Does that make you gay?
No.
Why not?
I'm not a gay.
What are you then, a man?
I'm in daughter, a man.
Right, you're the man, but what about the man that gets fucked? What's he?
He's a woman.
He's a woman.
Yeah, a wifey, a woman. I'm telling you, you must wash my clothes. He do it. I give him bread, food. I give him a bed. And I wash them, he's all right.
Na ni kwamba huyu jamaa sio kwamba anakaa na mwanamke mmoja au mwanaume mmoja kwa muda wa miaka yote. Hapana, yeye anabadilisha kila baada ya muda anapotaka, na endapo huyo mtu atakayechaguliwa atakataa, basi sijui kitatokea kitu gani. Mtu msikize atasemaje hapa jamaa. Je, kama endapo mtu unayemtaka kulala naye anakataa, je, ni nini kitampata huyo jamaa?
Right.
So do you have a lady in here now, a lady boy in here now?
I have one.
How long have you been with that one?
3 weeks.
3 weeks. Do you change regularly, yeah?
Yeah, I change, yes.
You just walk up to them and you go, you will be my wife.
Yes, she comes sleep by me, by my bed.
If they don't do that, what happened?
Kill them.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia ni kwamba either uwe mmoja wao ama uwe mke wake. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio maisha anayoishi kijana huyu ambaye amebobea katika gereza hilo. Na gereza hili, mpenzi mtazamaji, lilipata umaarufu baada ya vijana katika gereza hilo kufungua akaunti katika Facebook na kuweka peji katika Facebook. Mpenzi mtazamaji, peji hiyo ilivuma sana kiasi kwamba kisababisha serikali kutuma kikosi maalum kwenda kufanya search katika gereza hilo. Serikali ilifanikiwa kupata simu kadhaa, silaha kama vile visu, viwembe na mikasi, na hivyo ikaamua kufunga mitambo maalum ambayo endapo kuna gereza litakopo lina simu, basi gereza hilo ama seli hiyo itaonekana katika sistimu yao, na kisha watakwenda katika gereza hilo kwenda kuichukua simu hiyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Unaona ni jinsi gani serikali inavyojitahidi kuweka hali sawa katika gereza hilo, lakini bado wahalifu wao wamekuwa wakipata njia mbalimbali za kuweza kuingiza simu hizo na visu hivyo katika magereza yao. Unayoiona hapo ni ARV. Dawa hii ya kusaidia ugonjwa wa ukimwi inageuzwa na kuwa madawa ya kulevya. Wanaitumia kuvuta kama vile wanavyovuta heroin na cocaine. Pia zimekamatwa bangi au marijuana pamoja na hita za kuchemshia maji, nyaya mbalimbali, pia USB cable za kuchezea mziki na vitu vingi ambavyo mpenzi mtazamaji havitakiwi kupatikana katika magereza. Sio kwamba nasema magereza ya South Africa yote yana tabia mbaya kama hizi ama mambo haya yanatokea sana huko POLLSMOOR, hapana. Pia mambo mazuri yanatokea katika magereza. Kwa mfano, magereza mengi ya Afrika ya Kusini yanapata vyakula ambavyo hata wewe Mtanzania kawaida huwezi kuvipata. Hebu fikiria mpenzi mtazamaji, katika sikukuu ama sherehe mnapata KFC. Wewe ni lini mara ya mwisho kula KFC? Au ni lini mara ya mwisho umeenda katika strip club? Lakini mpenzi mtazamaji, katika magereza ya Afrika Kusini hivi miaka iliyopita walienda watumbuizaji wa kike kwenda kutumbuiza wa magereza, japokuwa ilikuwa ni bonge la issue. Au labda ni lini umekaa na familia yako mkaamua kuchoma nyama kisha mkala nyama choma ya kufa mtu? Basi magereza ya Afrika ya Kusini katika sherehe mbalimbali kunafanyika tafrija ya kuchoma nyama na mengine mengi, watu wanakula nyama tu. Na kwa taarifa yako, chakula chao ni kizuri zaidi kuliko vyakula vya magereza ya Bongo. Na pia mwaka 2020 serikali imependekeza vyakula vipya kama ninavyokuonyesha katika picha hapo, mpenzi mtazamaji. Wakati ukiendelea kuangalia chakula hicho, mpenzi mtazamaji, na kuomba usahau kushare video hii na kusubscribe. Usiache kunifollow katika Instagram Andika ujumbe wako hapo chini na kisha mimi nitakujibu kama una swali lolote kuhusu Afrika ya Kusini. Si mwingine ni Teacher Msauzi. Tafadhali usisahau kusubscribe. Asante na kwaheri.
Slaap.